Mungu anatusemesha kutembea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Somo letu tulijifunza, hii ni wiki ya tatu tunakwenda kukamilisha. Kama Mungu ikimpendeza, wakati mwingine akataka tuendelee, sawa. Amen. Nikakwambia somo letu lina ujumbe unaosema, tazama nimeweka mlango uliofunguliwa mbele yako. Nasema nimeweka mlango ulio wazi uliofunguliwa mbele yako. Tuliangalia kipengele hicho katika kitabu kile cha Ufunuo, nafikiri ilikuwa ni sura ya 3 fungu la 8 kama sikosei. Anasema tazama nimeweka mlango uliofunguliwa wapi? Mbele. Haleluya. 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 Kwa hiyo nikakwambia Mungu wakati anatuumba, alituumba na wakati tunazaliwa, kila mtoto anapozaliwa, nikakwambia hivyo, kuna mlango wa maisha yake ambao Mungu anaweka wazi kwa njia ya kupitisha baraka zake. Tena hajasema nimefungua, maana ujumbe wetu uko unasema kwenye neno hilo, Ufunuo 3 fungu la 8. Anasema tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezae kufunga. Anasema kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Sasa akishakupa mlango uliofunguliwa, nini kinafuatia sasa? Fungu lile la 9 siku ile tukulisoma, fungu la 9 pale linafuata sasa, anakuambia ninaongezea kwa ile ya siku ile. Leo tunaenda tena kipengele kingine kwenye somo hili hili. Amen. Akakupa sasa, kwa sababu unazo nguvu kidogo, maana yake unayo imani ulio nayo japo ni ya mashakashaka, lakini hiyo hiyo imani, hiyo hiyo ya wasiwasi, hiyo hiyo ya hofu, hiyo hiyo ya mashaka mashaka, Mungu ameangalia ya kwamba imefika wakati matendo yako umesimama kumdhihirisha Yesu Kristo ili wanadamu wakajua kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hujamuonea aibu Yesu Kristo, hujamuonea aibu kabisa. Kwa hiyo yeye akaona kwamba kwa namna hiyo, kwa sababu umelikiri jina lake mbele ya watu wengine na kushuhudia habari za utukufu wake, yeye naye sasa anaweka milango, anakupa mlango. Sema, nimepewa mlango ulio wazi mbele yangu.
Nimepewa mlango ulio wazi Mbele yangu.
Sema tena kwa sauti, nimepewa mlango ulio wazi mbele yangu, mbele yangu, mbele yangu, ambao hapana awezaye kuufunga.
Nimepewa mlango ulio wazi mbele yangu, mbele yangu, mbele yangu,
Umepewa mlango ulio wazi ambao hapana. Mungu akisema hapana, hakuna anayeweza akasema ndiyo.
Amina.
Na Mungu akisema ndiyo, hakuna anayeweza kusema hapana.
Amina.
Sasa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndiye anasema, tazama nimekupa mlango ulio wazi ambao hapana awezaye kufanya nini? Hawezaye kuufunga.
Amina.
Sema, ewe shetani ibilisi, na mawakala wako, na makuhani wako, na maajenti wako, na wajumbe wako, sikia neno hili analolisema Mtakatifu Mungu wa Israeli, mwenye nguvu kuliko nguvu zako, mwenye mamlaka kuliko mamlaka yako, mwenye uwezo kuliko uwezo ulio nao.
Ewe shetani ibilisi, mawakala wako, makuhani wako, wajumbe wako,